Wananchi waliotia nia ya kwenda nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija wametakiwa kujihimu kuanza kulipia gharama mapema ili kurahisisha kazi ya kukamilisha maandalizi. Wito huo umetolewa tarehe 20 Oktoba 2024 na mwenyekiti wa Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar, Sheikh Ali Adam, katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika Masjid Jamii Zanzibari mjini Mazizini mjini Zanzibar.
Wa afya. Pili, tunapenda kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa wote kwa kujitokeza kushiriki nasi katika tukio hili muhimu. Ndugu waandishi wa habari, kwa muda mrefu serikali ya Saudi Arabia imekuwa ikitoa maelekezo kuhusu utekelezaji wa ibada ya hija kufuatia mpango wao wa muda mrefu wa maendeleo wa maono ya miaka 15 Vision 2030. Moja ya mambo ambayo serikali ya Saudi Arabia imeyapa kipaumbele ni kuboresha utaratibu na utekelezaji wa ibada ya hija ili kuondoa changamoto zinazowakabili mahujaji huko Makka. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya Saudi Arabia kupitia Wizara ya Hija na Umra imetoa ratiba mpya miongozo ya utekelezaji wa ibada ya hija mara baada ya kukamilika ibada ya hija ya mwaka 1445 2024. Ratiba hiyo ni kama ifuatavyo. 1. Mwezi 12 Dhulhijja 1445 sawa na Juni 18, 2024, kuwasilisha utaratibu wa idadi ya mahujaji kwa kila nchi, kuwasilisha jina la mkuu wa mtandao, kutambulisha wahusika wa fedha kupitia mtandao. 2. Mwezi moja Rabiul Awwal 1446 sawa na tarehe 16 Septemba 2024, kuanza kwa mikutano ya maandalizi kupitia mtandao yani Zoom na Wizara ya Hija na Umra, kutambulisha mashirika ya hija yatakayosafirisha mahujaji kwa mwaka huu. Mamlaka ya usafiri wa anga Saudi Arabia kuanza kutoa vibali kwa nchi zenye ndege ya moja kwa moja charter flight. 3. Mwezi 20 Rabiul Thani 1446 sawa na tarehe 23 Oktoba 2024, mwisho wa vikao vya maandalizi ya hija kwa nchi zote, kuingia mikataba na mashirika yanayotoa huduma kwa maeneo ya Mashair, Mina na Arafa, kuanza malipo ya makazi katika maeneo ya Mashair, Mina na Arafa. 4. Mwezi 13 Rajab 1446 sawasawa na tarehe 13 Januari 2025, kufanyika kwa mkutano wa maonyesho ya hija ya huduma za hija huko Jidda, kusaini mkataba ya huduma na Wizara ya Hija na Umra, kusaini mikataba ya usafiri wa ndani kwa mahujaji nchini Saudi Arabia. 5. Mwezi 15 Shaaban 1446 sawasawa na tarehe 14 Februari 2025, mwisho wa kufunga mikataba na kufanya malipo ya hoteli, mahema na huduma za chakula katika maeneo ya Mashair. Naomba nirejee. Mwezi 15 Shaabani 1446 sawasawa na tarehe 14 Februari 2025, mwisho wa kufunga mikataba na kufanya malipo ya nyumba, mahema na huduma za chakula katika maeneo ya Mashair kwa maana Mina na Arafa. 6. Mwezi 20 Shaabani 1446 sawasawa na tarehe 19 Februari 2025, kuanza kutoa visa kwa mahujaji wote duniani. 7. Mwezi 20 Shawwal 1446 sawasawa na tarehe 18 Aprili 2025, mwisho wa kutoa visa za hija kwa taasisi na mashirika yaliyoruhusiwa kusafirisha mahujaji. 8. Mwezi moja Dhulhijja Dhulqaada 1446 sawasawa na tarehe 29 Aprili, mahujaji kuanza kuingia nchini Saudi Arabia.
Sheikh Ali Adam amesema malipo ya huduma mbalimbali zitatolewa kwa ajili ya mahujaji wanapokuwa nchini Saudia. Serikali hufanya thamani mara tu hija ikimalizika, hupanga masharti kwa lengo la kufanikisha hija ijayo. Mamlaka ya Saudi Arabia imeidhinisha Tanzania kuwa na taasisi nne za kuratibu na kufanikisha kupeleka mahujaji kutekeleza ibada ya hija mwakani. Kwa mujibu wa Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar. Njia rahisi ya kumudu gharama kwa watia nia ya kushiriki hija ni ya kujiwekea akiba nchini ya usimamizi wa mfuko maalum inayoratibiwa na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana.
Maandalizi ya hija sasa yatakamilika mwezi wa Shaabani. Hii ni tofauti na miaka iliyopita ambayo maandalizi yalifanyika hadi mwezi wa Dhulqaada au zaidi. Hivyo basi, kufuatia mabadiliko haya, tunawaomba wale wote wanaopanga kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu wajisajili mapema, kufanya malipo mapema, kwani mwisho wa malipo hayo ni mwezi wa Shaabani. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu, ibada ya hija imefaradhishwa kwa wale wenye uwezo. Taasisi zinazotoa huduma za kusafirisha mahujaji zinatofautiana kwa bei kulingana na huduma wanazotoa. Kuna taasisi za gharama nafuu, gharama za kati na zile za hali ya juu zinazokidhi mahitaji ya kila kundi la mahujaji kulingana na uwezo wao. Ndugu waandishi wa habari na jamii kwa ujumla, Tanzania imepewa nafasi ya kupeleka mahujaji zaidi ya 25,000, lakini kwa masikitiko makubwa bado idadi hiyo haitumiki kikamilifu. Kwa ajili hiyo, Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana imeanzisha mfuko wa hija ambao utawawezesha Waislamu kuchangia gharama za safari kidogo kidogo kupitia utaratibu maalumu uliowekwa. Hivyo tunawasihi Waislamu wajiunge na mfuko huo ili waweze kumudu gharama za ibada ya hija mapema.
Nikiripoti ni mimi Asha Kasim wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP